Vuma Online TV.
Wanadamu waishio duniani wamejaa mengi ya kustajabisha. Huenda wengi wanajiuliza kitu gani na maanisha kuhusu mambo na vijigambo vinavyoendelea kumhusu Paulina Gekul. Wengi wamekuwa wakijiuliza, hivi huyu Gekul ni nani hasa? Madai yanayoendelea kuhusu sakata la Paulina Gekul yana ukweli gani hasa? Ungana nami kumfahamu Paulina Gekul. Mimi ni Daniel Nicholas. Hii ni Vuma Online TV. Pengine nianze na kukupeleka katika tuhuma za Gekul ambazo zimeweka wengi midomo wazi wakistaajabu yale yanayodaiwa kutendeka kumhusu Paulina Gekul. Mbunge wa Babati mjini mkoani Manyara kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Paulina Filipo Gekul amekuwa gumzo kubwa mno. Hii ni baada ya kuwepo kwa madai ya udhalilishaji wa vijana wawili akiwatuhumu kwa imani za kishirikina pamoja na ushindani wa kibiashara. Kufuatia tuhuma hizo, kumekuwa na shinikizo kubwa kwenye mitandao ya kijamii akitakiwa kuchukua hatua za kisheria na kuondolewa kwenye baraza la mawaziri. Yote mawili yamefanyika wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan akimwondoa Gekul kwenye baraza la mawaziri, kisha mbunge huyo kukamatwa na jeshi la polisi huko mkoani Manyara kwa ajili ya upelelezi kwa tuhuma zinazomkabili. Kwa muhtasari tu ni kuwa sakata la Gekul lilianza baada ya kusambaa kwa video inayomwonyesha kijana aliyetajwa kwa jina la Hashim Ali akidai kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kundi la vijana kwa maelekezo ya Gekul ambaye alikuwepo eneo la tukio. Ali alidai kuwa Gekul aliamuru yeye aingiziwe chupa kwenye haja kubwa na mpiga risasi aliyedaiwa kuwa alitumwa kimkakati kwenye hoteli ya pale Lake View Garden inayodaiwa kumilikiwa na Gekul mara tu baada ya kusambaa kwa video hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Wanasheria na wapelelezi wa haki za binadamu na wadau mbalimbali walimtaka kiongozi huyo wa umma kuwajibika mara moja au mamlaka za juu kumchukulia hatua kali za kisheria pamoja na zile za kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kutengua uteuzi wake. Kufuatia taarifa hiyo, taarifa kutoka ofisi ya Gekul ilidai kuwa imefuatilia kwa kina taarifa hiyo na kudai kuwa Ali Hashim alikuwa ni mtumishi wa pale Lake View Garden na alikuwa akijitambulisha kwa jina la Jonathan baada ya kuacha kazi eneo hilo linalodaiwa kuwa na ushindani wa kibiashara pale Lake View Garden. Kufuatia video hiyo, kijana huyo alitaka msaada, ambapo akiwataka watetezi wa haki za binadamu kumsaidia apate haki yake, akidai kuwa Novemba 11, 2023 aliitwa na mwajiri wake katika chumba cha wageni maalum ambapo alidai kuwa alimkuta Gekul akiwa na katibu wake na mtu mwingine ambaye hakumtaja, huku kijana mmoja alikuwa amepiga magoti na yeye akitakiwa kupiga magoti. Kijana huyo anadai alishutumiwa kuwa aliweka dawa eneo la kazi na kuweka sumu kwenye chakula, ambapo alidai alikana, ndipo alitajiwa jina la mtu aliyemtuma. Alidai aliendelea kukana na simu yake iliendelea kukaguliwa ingawa hakuna kilichobainika. Kijana huyo alidai waliendelea kuvuliwa nguo na kuingiziwa chupa huku akitishiwa kuuawa kwa bastola. Pamoja na hayo yote aliyotendewa, alinukuliwa akisema, aliita polisi wakaja kutuchukua, tukakaa polisi siku 4, tunahojiwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Siku ya tatu tukaitwa nikaulizwa, tukaitwa nikaulizwa tena, ulitumwa? Nikakataa, nikarudishwa polisi. Kijana huyo alieleza kuwa siku ya 4 alitoa mawasiliano ya baba yake kwa ajili ya kupata dhamana, na alipotoka alichukua fomu ya polisi kwa ajili ya matibabu kutokana na maumivu aliyopitia, ndipo akaanza kuomba msaada wa kisheria. Kutokana na sakata hilo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuwa Gekul ni nani hasa.
Pengine nikupeleke katika historia ya Paulina Filipo Gekul ambaye amezua mzozo katika mitandao ya kijamii kutokana na kile alichokifanya. Paulina Filipo Gekul amezaliwa tarehe 25 1978. Kati ya mwaka 1988 na mwaka 1994 Gekul alisoma shule ya Dehom iliyopo Babati, kisha sekondari ya Dareda na baadaye shule ya sekondari Mkwawa. Gekul alipata shahada yake ya kwanza ya chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2006, kisha shahada ya pili yaani masters alipata katika chuo kikuu cha Dodoma mwaka 2014. Gekul ni mwanasiasa wa Tanzania kupitia chama cha CCM, ila wakati fulani aliweka hasimu na CCM, yaani chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya kuhama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2015, alirusha sarafu yake jimbo la Babati mjini kwa tiketi ya CCM ambapo aliibuka kidedea. Gekul alirusha tena kete yake ya pili mwaka 2020 ambapo aliibuka tena kidedea na kuwa mbunge wa jimbo hilo hadi hivi sasa mwaka 2023. Gekul aliingia kwenye baraza la mawaziri mwaka 2020 chini ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli alimteua kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli mnamo mwezi Machi 2021, rais wa awamu ya sita aliyemrithi Mama Samia Suluhu Hassan alimchagua tena Gekul kuwa naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Februari 2023, Mama Samia Suluhu Hassan alimhamishia Gekul kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwenda Wizara ya Katiba na Sheria, huku nafasi yake ikichukuliwa na Hamisi Mwinjuma au kwa jina jingine Mwana FA. Kutokana na kuvuliwa kwake unaibu waziri, haikuishia hapo. Makundi kadhaa na watetezi wa haki za binadamu wakiwemo wanasiasa wamemtaka mbunge huyo kuvuliwa ubunge kwa kile alichoonyesha kuwa sio utu kwa kile alichokifanya. Mzozo huo umeleta mjadala mkali kutokana na kile alichokifanya. Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas. Usiache kushare, kulike, kusubscribe na kucomment.
Vuma Online TV.